Msikilizaji wa Mtungi Simulizi, ni kulete katika kibao kipya kabisa kinachokwenda kwa jina la Mume Wangu Alivyoniolea Mke wa Pili. Nikusihi tu ukae nami mwanzo mpaka mwisho uweze kusikia na kujua nini kilichopo, maana ni simulizi ambayo ina visa vya kuvutia haswa. Kaa tayari kinaga ubaga kabisa tuweze kujua mambo yalivyokuwa ndani ya simulizi hii. Mimi naitwa Trish na hii ni Mtungi Simulizi. Karibu. Duh, kwanza nipepewe na feni lakini pia kipepeo, maana sio kwa mchoko huu nilionao. Hivi mai zangu, mambo ya ukewenza nyie mnawezaje? Mbona mimi nimeshindwa kabisa? Yaani kitendo cha kujua kuwa nashare na mtu tu naumia, halafu anakuja analetwa nyumbani kama mke mwenzio. Uwi, kama ni utaratibu wa dini mimi nimeshindwa kabisa. Ah, niite Shamsa, mama wa watoto wawili, lakini pia ni mke halali kabisa Bwana Hamadi. Nikikusimulia jinsi ambavyo nilipatana na huyu Hamadi wangu, nina uhakika utaniambia mwenye kilanga apewe pole. Yaani apewe pole yake kabisa. Nakumbuka nikiwa kidato cha pili, katika umri huo ni hatari sana kwa mabinti, lakini pia kwa watoto wa kiume. Kipindi hiko nikiwa kidato cha pili, kwa upande wa Hamadi alikuwa chuo tena mwaka wa mwisho, yaani anamaliza masomo yake. Nilianzisha naye mahusiano na Hamadi huku yeye akiwa ni mkubwa sana kwangu, lakini sikujali kabisa. Nilichojali ni moyo wangu tu. Katika mambo ya mahusiano bwana, nilisikia mambo mengi sana kuhusu Hamadi, tena mambo ambayo sio mazuri, na kila nilipomuuliza alikataa na kusema kuwa watu wanamsingizia tu. Kwa kuwa kipindi hiko ndio moyo umependa, nikaanza kumwamini Hamadi wangu jamani. Bado mama yangu akasikia kuhusu mahusiano yangu na Hamadi. Mamangu alinikanya sana, lakini nikamkatalia kata kata na kumwambia kuwa sijaanza mahusiano na nipo busy na masomo yangu. Kila mtu ambaye alijua kuwa mimi nina mahusiano na Hamadi alinionya sana kusema kuwa Hamadi sio mwanaume ambaye anastahili. Yaani ananistahili mimi ukizingatia mimi ni mtoto wa shehe mkubwa sana na nimelelewa kwenye maadili ya dini. Kwa upande wangu sikusikia la muadhini wala la mnadi swala. Nikaendelea na Hamadi wangu ambaye alinihakikishia kunioa. Katika moja na mbili na tatu, nikavuka mipaka kabisa na kuanza kumleta Hamadi ndani ya nyumba yetu pasi na wazazi wangu kujua. Yaani Hamadi alikuwa anakuja kulala chumbani kwangu kama amenioa vile, na amekuwa akiondoka asubuhi sana. Waswahili husema za mwizi ni 40. Hatimaye 40 yangu na Hamadi ikafika nikiwa kidato cha 4, na Hamadi alishamaliza masomo yake na alishapata kazi kutokana na connection kubwa aliyokuwa nayo babake. Kiufupi, kwa kina Hamadi pesa ipo, na ndio nahisi ni kama alinichanganya zaidi kwenye kunioga, yani kwenye kunihonga na kunipatia kila kitu nilichokuwa nikihitaji. Hivi sijaambia kwa mimi na Hamadi tulifunga ndoa ya mkeka tu. Yaani ndoa ya ubani tu, shwa, nikawa mke wa mtu. Guys, ilikuwa hivi. Siku moja kama kawaida Hamadi akaja kulala chumbani kwangu, lakini siku hii mechi kati yangu na Hamadi ilikuwa kali sana na kupelekea tulale sana. Kwa upande wangu nilitakiwa kuamka na kwenda shule, lakini kwa upande wa Hamadi alitakiwa kuamka na kwenda kwao kwa ajili ya kujiandaa aende kazini. Mimi na Hamadi tulikuja kuamka majira ya saa 2 ambapo familia yangu yote ilikuwa imeshaamka na kila mtu alikuwa akiendelea na shughuli zake za hapa na pale. Mamangu huwa ana tabia ya kunifanyia usafi chumbani kwangu, kwani aliniambia kuwa niwe busy na masomo yangu, na mama alipokuja kufanya usafi ndipo aliponikuta mimi na Hamadi chumbani, tena tumelala na tumetulia kwenye kifua, yani nimetulia kwenye kifua cha Hamadi. Na hapa ndipo nilibadilisha maisha yangu kwa ujumla. Na ndio siku baba yangu aliniozesha kwa Hamadi kwa mahari ya shilingi 5,000 tu. Ah, inaniumaga sana jamani. Kwa upande wa familia kina Hamadi hawajawahi kunipenda hata siku moja, hivyo mimi ni adui yao sana tu. Haya sasa tuachane na hii background sasa. Njoo kwenye maisha yangu sasa hivi na mume wangu Hamadi. Ambapo kwa sasa mimi ni sio binti tena bali ni mama wa watoto wawili na wote wa kiume. Mmoja ana miaka 6 na mwingine ana miaka 3. Huyu wa miaka 3 anaitwa Fadhili na huyu wa miaka 6 anaitwa Hussein. Ikiwa ni siku chache ya weekend, ikiwa ni siku ya weekend, kila mtu ikiwa nyumbani, niliandaa chakula cha mchana na kutenga mezani, kisha moja kwa moja nikaenda kumuita mume wangu ambaye alikuwa chumbani akijisomea vitabu vya online. "Chakula tayari mume wangu," Nilimwambia Hamadi ambaye alikuwa na hasira sana na mimi, kwani tulikuwa na ugomvi kidogo. Hamadi akaniangalia kisha akaniuliza, nilikwambia nataka kula au? Hamadi, mume wangu, saizi ni mchana, ni muda wa kula. Sidhani kama natakiwa kukuuliza kama utakula au la. Jukumu langu ni kuhakikisha kuwa unapata chakula kwa wakati. Mume wangu wewe. Akaniambia sijisikii kula. Alijibu Hamadi kisha akaendelea kupekua simu yake. Mume wangu please, watoto wanakusubiri mezani. Hamadi aliishia kuniangalia tu kisha akanyanyuka alipokuwa amekaa na kutoka nje. Mnataka pizza? Hamadi aliwauliza watoto pale alipofika kwenye meza ya chakula. Yes daddy, walijibu watoto wangu huku wakiwa na furaha ya hali ya juu. Okay, jiandae. Daddy anawapeleka kupata pizza na ice cream. Kwa haraka watoto wangu walinyanyuka na kukimbilia chumbani kwao kwa ajili ya kwenda kujiandaa. Unawaharibu hawa watoto Hamadi, nilimwambia mume wangu kwa sauti ya utulivu na chini sana, ili watoto wangu wasiweze kusikia maongezi hayo. Baba yao nina pesa chafu na watoto wangu wataishi maisha ambayo mimi naweza kuwapatia. Wewe hiyo miugali sijui miubwabwa si kula, wewe kula mwenyewe. Uendelee kuninepeana uzidi kuwa kama gunia. Nikajikuta yaani naumia sana. Lakini sikuwa hata tena na nguvu ya kujitetea tena au kuzungumza jambo kwangu muda huo. Watoto wangu walifika. Mama, kwani uende? Maana bado hujabadilisha nguo? Aliniuliza mtoto wangu wa kwanza. Kwa tabasamu la bandia usoni mwangu nikajibu, leo nendeni na baba tu. Mama ana majukumu mengi sana siku ya leo. Basi wakaniaga pale na kuniacha mwenyewe. Yaani ndoa yangu ni zaidi ya matatizo. Huyu Hamadi ameanza kupata hizi pesa za hapa na pale, ndoa yetu imekuwa ni zaidi ya matatizo. Sawa, Hamadi nyumbani kwao pesa zipo na wanamsapoti sana, lakini pia kwa sasa yeye mwenyewe ana pesa za kutosha. Majira ya saa 2 usiku Hamadi aliweza kurudi nyumbani akiwa na watoto na alikuwa amewanunulia zawadi nyingi sana, pasi na kunikumbuka mimi hata mara moja. Mama, leo tulikuwa na antie mzuri, alizungumza Fadhili ambaye ni mtoto wangu wa pili mwenye miaka 3. Moyo wangu ulishtuka sana na nikajikuta nikijiuliza, antie? Antie gani huyo? Kabla watoto hawajajibu mume wangu akadakia, Fadhili, ingieni ndani mkaoge sawa? Sawa. Watajibu watoto wangu kwa mwendo wa haraka haraka wakaondoka na kuniacha nikishangaa tu. Kwa sauti ya wasiwasi nikauliza, wanamuongelea anti ya nani huyo? Usinipigie kelele, nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Kuuliza ndo nakupigia kelele jamani? Anyways, salama huko mtokako? Niliuliza kwa wema. Niliuliza kwa wema tu. Lakini nilishia kuangalia kwa dharau, yani kuangalia kwa dharau tu. Kisha Hamadi akaenda zake chumbani. Niliweka kila kitu sawa, nikahakikisha watoto wangu wako sawa na wamelala, nami nikaenda chumbani kwangu. Kabla sijaingia ndani, nikasikia mume wangu akizungumza na simu. Hadija mke wangu, jiandae kesho tu unahamia mjengoni. Nimechoka kulala na huyu bonge mnuka jasho. Nyie, kitendo cha kusikia mke wangu, yani kusikia tu mke wangu, nikajikuta napata hasira sana na moyo wangu ulihisi maumivu ambayo hayaelezeki kwa haraka. Nikaingia ndani kwa jazba kwa hali ya juu, nikauliza, Hadija ndio nani? Mume wangu aliniangalia kwa utulivu wa hali ya juu kisha akazungumza na simu yake. Nakupigia muda sio mrefu mke wangu. Nyie, imagine mtu anakudharau mpaka anamuita mwanamke mwingine mke wangu. Wallahi, nilijikuta nikiishiwa nguvu kabisa. Kwa kinyonge sana nikamuuliza mume wangu, una mwanamke wa nje Hamadi? Kesho ataingia ndani, hatokaa nje tena. Alijibu mume wangu pasi na kuwa na wasiwasi wa aina yote ile. Yaani hakuwa hata akiwaza kuwa maneno yake yananiumiza sana mimi. Nikamwambia unamaanisha nini kusema kesho anakuja ndani? Hamadi, mbona unanichanganya mume wangu? Kuna shida gani? Usiniambie kuwa kuna mwanamke mwingine kwenye maisha yako. Mume wangu akanigeukia kwa upole wa hali ya juu akazungumza, unajua bwana, wewe kidogo akili yako sio nzuri kabisa. SHAMSA, mimi mwenzio ni msomi, tena msomi haswa. Tukija kwenye upande wako, hata kidato cha 4 hujamaliza. Yaani hata mtihani wa taifa huufahamu unaonekanaje. Lakini mimi sijawahi kukuoa.
Ila baba yako alikutupa wewe kwangu kiasi cha shilingi 5,000 tu. Hii ikimaanisha kuwa wewe sio wa thamani. Kingine nikukumbusha, familia yangu haijai kukupenda na sijai kukupenda binti mrembo, sawa? Yaani sijai kukupenda, sawa? I really hate you. Ndio maana nilioa kitambo sana. Sio maumivu ya kawaida jamani. Yaani maneno ambayo alikuwa akizungumza mume wangu ni zaidi ya kisu kwenye moyo wangu. Nilijikuta nikiumia sana sana. Nikashindwa hata kuzungumza kitu au kuuliza kitu chochote kile. Na kwa taarifa fupi tu, kuanzia kesho utakwenda kukaa chumba kimoja na watoto wako, kwani mke wangu anakuja kesho. Kabla hujajiuliza swali kuhusu mke wangu, yeye anaitwa Bi Hadija, lakini pia ni mke wangu halali kabisa. Nimefunga naye ndoa miezi 8 nyuma na alikuwa akimalizana na masomo yake. Sidhani kama kuna mtu anaweza kuyaelewa maumivu yangu, lakini ni makali mno. Kwa utulivu wa hali ya juu nikapanda kitandani na kugeukia upande wa pili na kubaki nikijililia kimoyomoyo, maana da, usiku kucha ulipita nikiwa sijapata hata lepe la usingizi. Yaani nilishinda macho kucha, yani usiku kucha, huku mume wangu akilala usingizi mnono kabisa pasina kunijali mimi. Asubuhi na mapema nilinyanyuka kitandani na kwenda kuweka mazingira safi, kisha nikaandaa kifungua kinywa. Nikaoga, nikatupia unyunyu wangu vizuri kabisa, kisha nikaenda kumpelekea mume wangu chai chumbani. Mume wangu, habibi, amka basi mume wangu. Nilimwamsha mume wangu kwa mahaba yote, huku nikiwa na plani ya kumtengeneza mahusiano mazuri na mume wangu. SHAMSA, unanipigia kelele ujue, alizungumza mume wangu Hamadi huku akifunika masikio yake kwa mikono. Nimekuandalia kifungua kinywa kizuri sana habibi wangu, nilizungumza huku nikijaribu kuvuta shuka alilokuwa amejifunika. SHAMSA, nitakupiga nikuchakaze hiyo sura yako mbovu kama unachekea kwenye jiko na kuni, sawa? Hebu niache nipumzike mimi. Muda huo huo simu ya mume wangu iliita na haraka akapokea, na kwa kuwa anapenda sana sifa akaweka loudspeaker. Baby, mimi niko tayari, njoo unichukue. Hata hivyo Wifi Sabra naye ndiyo amefika hapa. Ilikuwa ni sauti nyororo sana ya kike na ni wazi kuwa ndiye Hadija huyo. Ina maana dada yako Sabra anajuana na huyo Hadija? Nilimuuliza mume wangu kwa sauti ya kutaka kulia kabisa na kukumbusha kuwa Hadija ni mke wangu. Alijibu mume wangu kisha akaenda zake chooni na kuniacha nikitiririkwa na machozi tu. Hapana, hakuna mtu anaenda kokote pale, nilizungumza kisha nikasogea mlango na kufunga na nikatoa kabisa na funguo yenyewe. Yaani kama ni mbwai na iwe mbwai tu kwa kweli. Umeshatoa takataka zako humo ndani? Hamadi aliuliza pale alipotoka uani. Nilimwangalia kwa muda kisha nikamuuliza, kwani humu ndani tunaishi na takataka au? SHAMSA, najua umejipanga kwa ajili ya kugombana na mimi lakini sina huo muda. Leo ni siku yangu ya furaha sana. Hivyo basi achana na mimi binti, sitaki kabisa. Muda huo simu ya mume wangu ilianza kuita tena na mama yake ndo alikuwa akimpigia. Halo mama, alizungumza mume wangu huku akiniangalia mimi kwa hasira sana. Wewe mbona unachelewa kwenda kumchukua mwenzio? Hebu fanya haraka huko, alizungumza mama yangu mkwe, kisha akakata simu. Hapo mume wangu akaanza kuvaa haraka haraka, na alipomaliza tu na kutaka kutoka ndipo akagundua kuwa funguo nimeitoa. Hamadi wala hakutaka kuanza kubishana na mimi, alichokifanya ni kunituliza na kibao kimoja matata sana. Nikajiangusha chini na kujifanya kuwa nimepoteza fahamu. Wewe mnuka jasho wa kimaskini, nipe funguo niondoke, alizungumza mume wangu huku akinitikisa kwa nguvu. SHAMSA, mimi sitaki drama mimi, sawa? Na unanichelewesha ujue, alizungumza Hamadi akiwa na hasira ya mbogo. Nitakupiga ujue. Hamadi aliendelea kulalamika na mimi niliendelea kujifanya kama nimezimia ghafla tu. Hamadi akavuta mkanda wake wa suruali na pasi kuwa na huruma yote ile juu yangu akanitandika nao mgongoni. Nyie mkanda shikamo. Nilifurukuta pale chini kama samaki aliyetolewa kwenye maji na kutupiwa nchi kavu, tena kwenye jua kali. Niue sasa. Niue, niue, nimesema niue. Nilianza kulalamika na kulia. Mume wangu hajui hata mambo ya kudekeza nyie. Nilipiga mikanda mfululizo, mwisho huyo nikakaa wima mwenyewe na kutoa funguo ambayo nilificha kwenye manyonyo.
Nikirudi nisikute hizi takataka zako humu ndani. Kisha Hamadi akafungua mlango na kuondoka zake. Kwa unyonge kabisa nikanyanyuka na kutoka zangu nje na kuwaamsha wanangu. Nilihakikisha kuwa watoto wangu wamekula wameshiba, kisha nikapeleka nyumbani kwetu na mimi nikarudi kuendelea na mishe zangu. Majira ya kama saa 4 hivi, familia ya mume wangu na mke huyo Hadija walifika wakiwa na kigoma kile cha Uswahilini, yaani ndo wanamkaribisha mkwe wao. Umeshatoa takataka zako kule ndani? Hamadi aliniuliza kwa sauti ya chini sana ili watu wengine wasiweze kusikia. Sijaona takataka yote kule ndani, nilijibu kwa sauti ya jeuri, kwani nilijua kabisa hawezi kunifanya kitu chochote kukiwa na watu wengi. SHAMSA, katoe takataka zako, halafu hakikisha unapanga vitu vya mke wangu. Wewe kichwa chako sasa hivi kina wadudu walai. Yaani mimi ndo nifanye huo ujinga? Nilijibu, kisha huyo nikaingia zangu jikoni na kuchukua juisi. Kisha moja kwa moja nikaenda zangu chumbani kwangu na kutulia. Nikiwa chumbani, ghafla mamangu mkwe na wifi zangu wawili wakaingia na kuanza kutoa nguo zangu kabatini. Tena walizitoa huku wakitupatupa huku na kule. Mama, ni kitu gani hiki mnakifanya lakini? Niliuliza kwa sauti ya huzuni sana. Koma wewe, mimi naweza kuwa na mtoto kama wewe? Hebu kusanya hivi visepe vyako haraka, tuweke nguo za mtu na nusu. Mama, una watoto wa kike ujue. Nilizungumza huku nikiwalenga mawifi zangu hao wawili ambao walikuwa bado hawajaolewa, yaani ni wakubwa kuliko mimi, lakini mpaka muda huo hawakuwa wameolewa. Ah, kila mtu ananipulizia zaidi. Ah, kila mtu alinipuuza zaidi, wakaongeza nguvu na kuanza kutupa nguo zangu nje. Nilibaki nikilia na kuomba waweze kunihurumia. Lakini haikusaidia kabisa. Zaidi baba mkwe naye akaja kuwaongezea nguvu. Baada ya muda kila kitu kilikaa vizuri, huku vitu vyangu vikisagaa kwenye chumba cha watoto wangu. Kwa hali ya utulivu kabisa nikaanza kukusanya kila kitu na kuweka kwenye chumba cha wageni. Kwa kweli kila kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Lakini sikuwahi kutamani watoto wangu wajue maisha ambayo yanaendelea kati yangu mimi na baba yao. Majira ya saa 1 usiku nikachukua usafiri na kwenda kuwafuata watoto wangu nyumbani kwetu, kwani siku inayofuata wanatakiwa kwenda shuleni kwenye masomo. Kuna muda nitamani sana watoto wangu wakasome shule ya kukaa huko huko ili tu waepukane na hizi hekaheka, lakini ilikuwa kazi nzito sana, kwani kila kitu ni juu ya baba yao. Majira saa 3 usiku mimi na watoto wangu tukiwasili nyumbani, na muda huo tulimkuta Hamadi akiwa na huyo mwanamke wake Hadija hapo sebuleni wakitoa masana tu, unadhani wanaishi peke yao. Antie, watoto wangu walimuita Hadija kwa furaha sana na kwa bashasha wakimkumbatia, ni wazi kuwa wanamjua na yeye anawajua vizuri. Niliwamisi sana, alizungumza Hadija huku akiwashikashika watoto wangu mashavu. Wallahi kama mama nilijikuta nikiumia sana, lakini ndio hivyo tena, ni mke wa pili wa baba yao. Sikuona sababu ya mimi kuendelea kuwa hapo. Kwa haraka nikashtuka, nikashuka njia nikitaka kuelekea chumbani kwa watoto wangu ili kuwatengea neti. Ghafla Hamadi akanisimamisha. Unakwenda wapi? Tuna maongezi hapa. Niligeuka kwa utulivu kabisa kisha nikazungumza. Naenda kuwawekea watoto neti wapate kupumzika, kesho waende shuleni. Mama yao ameshawekea kila kitu sawa, mpaka nguo za shule ameshanyoosha. Amekusaidia wewe usiyejua majukumu ya kuwa mama bora, alizungumza Hamadi mbele ya watoto wangu. Unajua bwana, mpaka sasa ukiniuliza nilimkosea nini mume wangu, walai sina jibu. Siku zote nimekuwa mkimya sana, siku zote nimekuwa nikijishusha na kujiweka mbali sana na ugomvi, lakini wapi, nimekuwa nikiomba mpaka msamaha kwenye makosa ambayo siyajui, lakini wapi, yani sijui hata sababu ya ugomvi wangu na mume wangu. Haya, mkalale sasa, antie mtaongea naye kesho, niliwaambia watoto wangu huku nikijichekesha tu. Usiku mwema dadi. Kwa pamoja wakamwaga baba yao na kukimbilia chumbani kwao. Polepole nikasogea mpaka alipokuwa amekaa mume wangu, kisha nikakaa pembeni na kwa sauti ya chini nikamuuliza, nikuombe kitu mume wangu? Niite Hamadi inatosha. Mtu wa kuniita mume kwenye hii nyumba ni huyu Hadija. Ni sawa, lakini ninaomba sana sana weka mipaka kwenye maneno yako, haswa wakati ambao watoto wao, hasa wakati ambapo watoto wapo. Sihitaji waathirike na chochote kile kinachoendelea baina yetu.
Hamadi akamgeukia Hadija na kucheka sana akazungumza. Baby, unamsikia huyu mpuuzi lakini? Yaani ananifundisha mimi jinsi ya kuwa baba bora kwa watoto wangu ambao mimi nahusika na kila kitu kwenye maisha yao. Kiukweli kila kitu kimeshanichosha, nilibaki kuwa kimya tu. Basi utambulisho mfupi ukashika nafasi kisha kila mtu akaenda kulala. Maisha yaliendelea kwetu kwenda huku. Kwa upande wangu maisha yakizidi kuwa magumu sana, yaani matatizo yaliongezeka sana kwa ajili ya uwepo wa Hadija. Nijitahidi sana kuwa mtulivu, lakini Hamadi alikuwa makini kuhakikisha kuwa nakosa amani. Ikiwa ni majira saa 5 usiku, nikiwa chumbani kwangu, muda huo nilikuwa na swali zangu na kumuelezea Mungu wangu magumu yangu. Ghafla Hamadi akaingia na kuzungumza, nimefuata haki yangu na nimebanwa sana. Sikuweza kuitika wala kujibu kitu zaidi, niendelea na swala yangu. Unisikia au? Hamadi aliniuliza kwa hasira sana. Baada ya Hamadi kuona kuwa nipo kimya sana, alishikwa na hasira sana. Sasa wakati nainama kwa ajili ya kusujudu, Hamadi akanichota teke na nikajikuta nikipiga kelele, yani nikipiga beki bila kupenda. Anacheka kama mazuri, lakini ameharibu swala yangu. Nikanyanyuka nikiwa na hasira sana, lakini pia usoni mwangu nililowana machozi tu. Ni nini hiki mume wangu? Nilimuuliza nikikausha machozi yaliyokuwa usoni mwangu. Nini? Kuhusu nini? Na kuongelesha hapo najifanya unisikie we mjinga nini? Hivi SHAMSA, hii dharau umeniletea mimi kipindi hiki umetoa wapi? Na kuona unajitahidi sana kuonesha kuwa unanimudu, nataka Hadija anichukuliaje mimi? Hamadi, umeharibu swala yangu ujue. Hapa ni msikitini au? SHAMSA, hapa ni nyumbani kwangu na nina haki ya kufanya chochote kile. Mambo ya swala sijui ujinga gani. Huko kwa baba yako wa kimaskini na sio nyumbani kwangu. Nitukane uwezavyo, lakini achana na familia yangu. Zungumza uwezavyo, lakini achana na babangu. Hamadi, umebadilika sana mume wangu. Sijakuzoea hivi mimi. Yaani wewe bwana, shida yako ni kwamba umechelewa kunijua tu. Anyways, sijaja hapa kwa ajili ya hizi kelele zako. Nimekuja kufuata haki yangu kama mume wako. Uko serious? Akaniambia kwani mimi na wewe tuna utani tangu lini? SHAMSA, chojoa hizo nguo zako za kizee haraka. Alizungumza mume wangu na muda huo huo akanivuta nguo zangu na kuanza kuzirarua kana kwamba ni mtu ambaye amepanga kunibaka. Kwa mara ya kwanza naweza kusema kuwa nimebakwa na mume wangu mwenyewe. Hamadi alitumia nguvu nyingi sana juu yangu, lakini pia hakukuwa hata na kuandaana. Alichojali ni yeye kukidhi haja ya mwili wake pasina kujali kuwa nilikuwa nikipata maumivu makali sana. Baada ya kumaliza kila kitu, alinyanyuka na kuingia bafuni akaoga na kuja kujitupa kitandani, na baada ya muda usingizi mzito ukamchukua. Kwa upande wangu walai nilikuwa na maumivu makali sana, nikabaki nikimlilia Mungu wangu na kulalamika kimoyomoyo tu. Kama Mungu ulijua kuwa Hamadi sio sehemu sahihi kwenye maisha yangu, kwa nini umenifanya niwe mke wake? Kwa nini umenifanya niharibu maisha yangu kwa ajili yake? Ni kweli nilikuwa mkaidi kiasi kwamba hukuweza kunikomboa kwenye manyanyaso makubwa kiasi hiki. Kama ndoa ni baraka hii yangu ni nini Mungu wangu? Sijakataa kuwa na mke mwenzangu, lakini kwa nini iwe kwa njia ngumu kiasi hiki? Mungu, kama maisha yangu ni hivi, basi nichukue mapema mimi, nichukue tu mapema. Nilijikuta nikianza kukufuru sasa, maana ni kama Mungu anioni hivi, licha ya mateso makali sana ninayopitia juu ya huyu mwanaume. Majira saa 11 alfajiri Hamadi aliamka zake na pasi na kuzungumza chochote akanivamia tena mwilini na kupata cha asubuhi. Utaandaa kifungua kinywa kizuri kwa ajili yetu, alizungumza Hamadi pale tu alipomaliza kutoa mzigo wake wa asubuhi. Sikuweza kujibu kitu zaidi, nilibaki nikimwangalia na kujiuliza maswali mengi sana juu yake. Kiukweli huyu sio Hamadi wangu. Huyu sio Hamadi ambaye mimi niliachia kila kitu kwa ajili yake. Sikujali chochote kile zaidi ya penzi lake. Umenisikia? Hamadi aliniuliza baada ya kuona kuwa nipo kimya. Haya sio maisha mume wangu, nilimwambia. Akaniambia maisha yapo nyumbani kwenu kule ambapo watu wanalala mpaka sebuleni, si ndio? Aliniuliza Hamadi kwa dharau ya hali ya juu. Kwa unyonge wa hali ya juu nikanyanyuka na kwenda bafuni kwangu na kuanza kuoga.
Baada ya kujiweka sawa mwili wangu safi, pamoja kwa moja nikaenda kuweka nyumba yangu safi, lakini pia kuandaa kifungua kinywa cha familia nzima. Sawa, mambo yalikuwa magumu sana kwangu, lakini hakuna kitu kilinizuia mimi kufanya majukumu yangu. Nilihakikisha kuwa natekeleza majukumu yangu kama mke, lakini pia mama wa watoto wawili. Napenda nguvu yako kwenye kujituma as a wife material, alizungumza Hadija ambaye aliingia jikoni na kunikuta nikiweka vitu sawa kwenye friji langu. Kwa upole nikageuka na kumtizama kisha nikamsalimia, za asubuhi Hadija. Salama. Ah, nilikuwa naomba mayai ya kukaanga tu, maana naona mezani nimeweka mayai ya kuchemsha na mimi huwa situmii. Alizungumza Hadija na kutaka kuondoka kwa haraka, nikamjibu mayai yameisha, ila nitakwenda sokoni leo mchana. Hadija akanitazama kwa macho yake ya dharau kisha akaniuliza, kwa hiyo asubuhi hii nisile au nini maana yako? Maana yangu ni kwamba tumia kilichokuwepo kwa sasa. Unaweza ukatumia sausage nimeweka pale, lakini pia hata nyama nimeweka. Nilimjibu kwa utulivu wa hali ya juu, maana niliona ni kama yeye amejipanga kwa bifu hivi. Usinipangie nini chakula, usinipangie nini chakula. Nimekuharibia. Usinipangie nini chakula, nimekuambia nataka mayai ya kukaanga. Kabla sijatia neno, muda huo huo mume wangu akaingia jikoni na moja kwa moja akamkumbatia Hadija kwa nyuma. Nilikuwa nakutafuta kwa kote lazizi wangu, alizungumza Hamadi kwa sauti ya mahaba huku akipapasa shingo ya Hadija. Ah, nilikuja kumfuata dada SHAMSA ili tuungane kwenye kifungua kinywa, alizungumza Hadija. Ndio maana nakupenda sana Hadija, wewe ni mwanamke wa kipekee sana, ulijawa na upendo, alizungumza Hamadi pasina kujua kuwa anamsifu mtu ambaye hatakiwi kabisa kupata hizo sifa. Twende mke wangu. Nilibaki nikiwaangalia tu wakitoka nje. Kiukweli niliona kuwa nina maadui tu ndani kwangu na sio kitu kingine. Sikuwa hata na nguvu ya kwenda kuungana nao kwenye meza ya chakula. Nilibaki kuendelea na kazi zangu tu. Maisha yaliendelea kusonga ingawa ilikuwa ni kazi kubwa sana kwangu, lakini nilihakikisha kuwa nakuwa imara kwa ajili yangu, lakini pia kwa ajili ya watoto wangu. Siku moja niliamka nikiwa siko sawa kabisa, na kila mtu alipotoka nyumbani nikafunga safari na kwenda hospitali. Nilifika hospitali na kufanya vipimo vyote, na baada ya hapo nikabaki nikisubiria majibu kutoka kwa daktari. Nikiwa nimekaa kwenye sehemu ya kusubiri majibu, ghafla akaja msichana ambaye hata sikuwa na ufahamu, lakini akanisogelea karibu zaidi na kuniambia, samahani, wewe ni SHAMSA au nimekufananisha? Kwanza nilimwangalia kwa muda huku nikivuta kumbukumbu kwamba niliwahi kumuona wapi, lakini sikuweza kabisa kumkumbuka. Kisha nikamjibu, ni mimi kweli, wewe ni nani? Pasi na kujibu swali langu, msichana huyo akanikumbatia kwa nguvu sana na kuniambia, I miss you twini, nimekuwa nikikuulizia sana jamani. Msichana huyo alionekana kunijua sana, alikuwa so emotional kwa kukutana na mimi, maana hadi machozi vilikuwa vikimlengalenga. Nikamwambia ni nani kwani? Nikamuuliza tena maana aliniweka njia panda. Mi Neha jamani, Neha your best friend. Nyie, nilikuta nikimkumbatia kwa nguvu sana jamani, yaani kwa nguvu kuliko kawaida. Iko hivi jamani, huyu Neha ni rafiki yangu ambaye nimesoma naye shule ya msingi na tukapotezana tulipoanza sekondari. Yaani huyu ndio yule rafiki yangu watoka nitoke wallahi. Yaani tunapendana kuliko maelezo. Kabla hatujazungumza kitu chochote kile, jina langu likaitwa na mimi chapo nikawaina, si unajua watu wengi wanataka huduma. Ah, SHAMSA, pole kwa hali yako, lakini ni habari njema tu. Wala sio ugonjwa bali unakaribia kuwa mama kwa mara nyingine tena. Shemeji yangu, alizungumza dokta huyo ambaye ni rafiki wa karibu sana na mume wangu. Alizungumza dokta huyo ambaye ni rafiki wa karibu sana na mume wangu. Ila nyie, haya ni majaribu gani jamani? Yaani kwa jinsi ambavyo maisha yapo hovyo kwa upande wangu, bado naenda kumuongezea mtoto huyu mwanaume. E Mungu nisaidie. Nilishindwa hata kuitikia, nilibaki nikimwangalia dokta tadhani namfananisha vile. Basi nikapokea maelezo kadhaa pale, kisha huyo nikatoka nje. Ile natoka tu uso kwa uso na yule BFF wangu ya Neha. Nilikuwa nakusubiria ili tubadilishane namba niondoke moya. Mume wangu ameshamalizana na matibabu yake. Basi tukabadilishana na namba pale, kisha kila mtu akashika njia zake. Kwa Kwa upande wangu moja kwa moja nikaenda nyumbani kwa kwetu, yani kwa wazazi wangu. Mbona hauko sawa? Mamangu aliniuliza nilipofika nyumbani. Twende chumbani mama, tukazungumze kitu. Nilimwambia mamangu na pasina kupoteza muda tukaenda chumbani, yani kwenye chumba ambacho nilikuwa nikikaaga mwanzo. Kuna shida gani? Unajua unanipa wasiwasi sana mwanangu. Mama aliniuliza pale tu tulipoingia chumbani na kufanikiwa kufunga mlango. Nikajikuta nikianza kulia tu, maana hali yangu haikuwa nzuri kabisa. Yaani nilikuwa na maumivu makali mno. Kiukweli nimekuwa nikipitia kila aina ya maumivu kwenye maisha yangu na sikuwahi kumshirikisha mtu yeyote yule. Mama, mimi ni mjamzito na hapo anaponiona nimetoka hospitali. Nilizungumza kwa sauti ya kwikwi. Kwa hiyo mimba ndo inakuliza au? SHAMSA mwanangu, watoto ni baraka. Sasa nini mnalia? Au mmeo hataki tena mwingine mtoto? Nitumia muda wangu wote kumueleza mamangu hali halisi ya maisha yangu kwa ujumla. Unasemaje wewe? SHAMSA, umewezaje kufumbia macho kitu kama hicho? Mamangu alishtuka sana baada ya mimi kumaliza kumsimulia kila kitu. Niliamini kuwa ni kipindi cha muda tu mama, lakini kwa sasa nimeshindwa mamangu. Nimeshindwa mama, siwezi tena. Nilijibu huku nikilia sana. Mamangu akanisogelea na kunikumbatia kwa nguvu sana. Kwa sauti ya huruma akazungumza. Nitazungumza na babako leo. Akisharudi na imani atakuwa na jibu la matatizo yenu yote. Na kila kitu kitakuwa sawa binti yangu, sawa? Nikamwambia nitashukuru sana mama. Naomba mnisaidie mno. Nilipofikia sina sehemu ya kuegemea kabisa mamangu. Nilizungumza kwa maumivu makali sana. Baada ya muda nikaaga na kurudi zangu nyumbani. Nilifika na kumkuta mume wangu akizunguka huku na kule, na aliponiona tu akaniuliza ulienda wapi? Nilimwangalia kisha nikakaa kwenye kochi na kumsalimia. Sasa hizi mume wangu. Hizo salamu nimeshapata sana tu. Umetoka wapi? Yaani umefikia hatua unatoka humu nyumbani kama unavyotaka, si ndio? Wallahi kuna muda niona sasa ananipigia kelele tu. Ukizingatia sijisikie vizuri ndio kabisa mambo ni mvurugano. Hamadi, zungumza kwa sauti ya chini mume wangu. Mbona kila muda unapayuka payuka tu jamani? Hata hivyo asubuhi nilikuwa nataka kukuambia kuwa nataka kutoka, lakini nikakuta hata unisikilizi na kupigia simu na mara tatu mfululizo, lakini hukupokea simu yangu. Nikatumia ujumbe WhatsApp, umefungua, umesoma, umekaa kimya. Maana yake nini sasa? Hamadi akaniangalia kwa hasira kisha akaniuliza, kwa hiyo wewe ndio unaumwa si ndio? Nikamwambia unaniuliza hivyo ukiwa unamaanisha nini? Hamadi, siko vizuri mume wangu, afya yangu haiko sawa. Hamadi akacheka sana na kuzungumza, yaani afya yako haiko sawa kwa ajili ya iko kimimba chako au? Kwa hiyo mimba imekuwa ni ugonjwa? Majibu ya Hamadi yalionyesha wazi kuwa tayari alishapata majibu kupitia daktari wetu ambaye yeye ni rafiki yake wa karibu sana. Hili suala ndio limenifanya mimi niwahi kurudi nyumbani. SHAMSA, niliwahi kukuambia kuwa nataka mtoto wa tatu kutoka kwako. Ui, hili swali la Hamadi mbona kama linanichanganya sana? Yaani anataka kumaanisha nini? Kiukweli nilibaki njia panda na nikajikuta nikimwangalia tu. Usinitumbulie macho mimi. Sikia, huyu mtoto ni wako. Mtoto wa tatu namsubiria kwa Hadija na sio kwako. SHAMSA, hakuna zawadi ya kuzaa, hakuna sifa kwenye kuzaa, sawa? Unataka kumaanisha nini labda? Hamadi, mbona unanichanganya mume wangu? Huyo mtoto mtafutie baba yake, maana mimi sina haja ya mtoto tena. Yaani unashindwaje kujilinda mpaka unabaki kubeba mimba kama kichaa? Ulitaka nijizuie kwa njia gani Hamadi? Uzazi wa mpango umenikataza, lakini bado unatumia muda wote ule ambao unanihitaji. Haya, unataka mimi nijiende kwa staili gani? Eti hutaki mtoto. Kwa hiyo mimi peke yangu ndo nitawezaje? Akaniambia usinipige kelele. Umeona madhara ya kutokuwa msomi? Kila kitu nilichokuambia unafanya. Au ndio unaleta ule msemo wa maskini wa mtoto wake? Yaani unaleta msemo wa maskini na mtoto wake. Tafutie baba huyo mtoto wako. Hamadi alimaliza kuzungumza shombo zake na kuondoka zake na kuniacha nikijililia mwenyewe tu. Kuna muda naona ni kama Mungu ananionea tu. Maana haya sio majaribu ya kawaida kwa kweli. Yaani Hamadi kwa sasa kila kitu kwake ni kibaya. Wiki nzima ilipita huku nikiwa sina amani.
Na nikihangaika na ujauzito wangu ambao ulikuwa ukinisumbua sana. Mimba za watoto wangu walizopita, mimba za watoto wangu waliopita wala hazikuwahi kunisumbua, lakini huyu watatu ni hatari jamani. Huyu mtoto hakuna chakula kinakaa mwilini, nikikaa dakika 5 nyingi natapika. Uvivu wa hali ya juu, nilijikuta nikianza kukonda na kubwa kuliko. Sikuwa napenda kuoga. Ikiwa ni siku ya weekend, siku hiyo nyumbani nilitembelewa na mama babangu mzazi, na siku hiyo alikuja kwa ajili ya mazungumzo kati yangu na Hamadi baada ya mimi kupeleka malalamiko nyumbani kwetu. Hivi vizee vyako vimekuja kufuata nini nyumbani kwangu? Hamadi aliniuliza muda huo mimi na yeye tulikuwa chumbani. Hamadi, hawa ni wazazi wetu, usisahau. Akanambia ni wako sio wangu, sawa? Halafu hapa ni nyumbani kwangu si kwako. Sasa mimi sina muda wa kuzungumza nao. Sijui maneno nini. Sijui ni nini kwa, yani sijui ni nini. Kawaambia waondoke. Sitaki kumuona mtu nyumbani kwangu. Hamadi, unajua una kiburi sana mume wangu. Lakini kwa leo please, zungumza vizuri na wazazi wangu. Hamadi akaniangalia tu mwisho akatoka nje kwa haraka na mimi nikamfuata. Nafikiri umekuja siku mbaya, mimi natoka na mke wangu Hadija. Alizungumza mume wangu kwa sauti ya dharau sana. Ah, kama mtaka pesa ya mchele mchele hii hapa. Alizungumza Hamadi na kutoa noti kadhaa na kutaka kumkabidhi baba yangu. Hamadi mwanangu, wala sikuja kwa ajili ya pesa, nimekuja kwa ajili ya mazungumzo kati yako na mwenzako hapa juu ya matatizo yanaendelea. Alizungumza babangu kwa sauti ya utulivu na yenye hekima ndani yake. Kwa kuwa binti yako ndio alikuambia, basi zungumzeni, mkimaliza ondokeni. Alizungumza Hamadi kisha akarudi chumbani yeye na Hadija wake. Baba yangu alijikuta akichukia sana. Akanyanyuka na kwa hasira akazungumza, nikikanyaga kwenye hii nyumba yako tena, basi nitafia mlangoni kwako, sitofanikiwa kuingia ndani. Kisha baba akamshika mkono mama na akaanza kuondoka. Kwa haraka nikawakimbilia na kwenda kuomba radhi, lakini baba yangu alikataa kabisa kunisikiliza. Wallahi nilijikuta nikiwa na hasira sana. Haraka nikarudi ndani na moja kwa moja nikaingia chumbani kwa Hamadi ambapo nilimkuta yeye na Hadija wakiwa wanatomasana tu. Hamadi, nini kile unafanyia wazazi wangu? Watu maskini hawaruhusiwi kwenye nyumba yangu, alinijibu hivyo. Hapo Hamadi alinifanyia niwe ni hapo Hamadi alinifanya niwe na hasira ya mbogo. Na pasi na kufikiria nikamchapa kibao cha shavu. Nye, kitendo cha mimi kumpiga Hamadi kiliniponza jamani. Hamadi alianza kunipiga pasina kujali hali yangu. Yaani nilipiga kuliko kawaida. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili tujue nini kilijiri. Tujue maisha ya binti huyu Shamsa yalifikia vipi. Mimi naitwa Trishi na hii ni Mtungi Simulizi. Nikualike hapo kesho. Asante sana.